E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mavuguvugu ya kuvunjika kwa ndoa za watu mastaa zimekuwa ni nyingi sana. Mavuguvugu hayo yamekuwa ni mengi sana. Tuseme hivyo, yamekuwa ni mengi sana kwa sababu bwana, kila kukicha kuna kitu kingine ambacho kinatokea. Sasa hapa bwana, nimetoka kukuletea story kwamba watu wanasema hivi, ndoa ya Wolper pamoja na Rich Mitindo iko matatani kuvunjika. Lakini Wolper ndo hivyo amekanusha kwa kuonesha amemposti mwanaume wake na nini, na maisha yanaendelea, wako vizuri, wanapendana, safi. Kwa yale tu alikuwa ni maneno ya watu ambao wanakereka na ndoa yao na nini, wanaombea vibaya, wanaombea mabaya kwenye ndoa yao. So yeah, sasa hivi bwana, tunavyozungumza ni kwamba watu wanasema Haji Manara na Rubaina ambaye ni mke wake ambaye yuko naye Ruby, kwamba bwana kule pia ndoa imewaka moto. Unaona bwana, Haji Manara na Ruby ndoa imewaka moto. Ndoa imewaka moto kwa sababu gani? Tunafahamu hata Mange Kimambi anasema kwamba Ruby Rubaina huyo pamoja na Haji Manara kiukweli ni watu ambao wanaishi tu, lakini yani ni kwenye ndoa mle kuna moto na waka. Na unaambiwa kwamba Ruby alikuwa hayupo nyumbani, alitoka nyumbani takriban wiki moja, yuko nje ya mjengo. Na hii yote ni kwa sababu tu ya mapicha picha ya kwenye ndoa ile. Unaona bwana, so Ruby akaamua kwenda kupumzika kidogo. Kwa hiyo unaambiwa kuna ugomvi mkubwa sana ambao unaendelea kati ya Ruby pamoja na Haji Manara. Lakini waliweza kukanusha hilo kwenye sherehe ya siku 100 za Manara TV, ambapo huyu mwanamke alijitokeza akawa anacheza na Haji Manara na nini. Kwa hiyo Haji Manara akawa ametumia hiyo nafasi kumjibu Mange Kimambi kwamba sio kweli bwana, wacha kudanganya watu kwa kuwaibia bukubuku zao. Sasa juzi ilikuwa ni siku ya kina baba duniani, ambapo watu wengi walitarajia kwamba Ruby atamposti Haji Manara na kumtakia heri ya siku ya wakina baba duniani, kwa sababu ndo hivyo wana mtoto ambaye ni huyu ambaye ni wanamuita nani? Wanamuita ni Garibu, au sio? Sasa lakini Ruby mpaka leo hii tunavyozungumza ni kwamba hajamposti mwanaume wake kumtakia heri ya siku ya kina baba duniani, kitu ambacho kimeweza kuibua minong'ono mingi sana kwamba bwana, inawezekana kwenye ile ndoa kukawa na kasheshe inaendelea, kwamba bwana, ndoa kitumbua kimeingia mchanga. So huyu hapa anasema jamani, kuna nini mpaka leo mke wa Haji Manara Ruby hajamuishi Father's Day Manara, kuna nini? Huyu akaja akasema kuna mambo mengine jamani, muwe mnamwachia tu Mungu, inawezekana kwenye ndoa kuna matatizo mengi. Huyu akaja akasema yani mtu ukiwa maarufu bwana, hata ukijisaidia wambea watataka kukujua kama umejisaidia kinyesi cha aina gani. Huyu akaja akasema kwani lazima jamani, wewe mbona hujamposti babako? Huyu akaja akasema kwa tabia ya Manara hata mimi angesikia eti hata mimi hiyo Happy Father's Day angesikia chooni. Huyu akaja akasema hata hivyo wanawake tuna huruma sana jamani. Huyu akaja akasema wacha kufuru wewe, au mwenzetu hutozaa nini? Kwa sababu kwamba kwani Manara ni baba yake, anasema kwamba ni Father's Day na sio Husband Day. Huyu akaja akasema dada Mange alisema mkamuona hamnazo, haya kiko wapi leo? So huyu hapa amekumbushia kwamba Mange Kimambi jamani aliwahi kusema hiki kitu kwamba bwana kule moto unawaka, lakini mkamuona hamnazo, leo kiko wapi? Kwa sababu kwamba juzi si amemposti Rushaina mke mkubwa alipoiona ile posti alilia mpaka kwa mkwewe. Unaona bwana kwamba juzi kati hapa ambapo Haji Manara bwana aliweza kumposti Rushaina na kusema kwamba thank you kwa vyote ambavyo tulifanyana katika mahusiano na nini. So watu wakadai kwamba bwana ile post ilimuumiza sana mke wa Haji Manara ambaye ni Rubaina, na huyu hapa anasema kwamba alilia sana bwana, akaenda kushtakia mpaka kwa mkwewe. Huyu akaja akasema kwamba wacha siri za familia. Huyu akaja akasema kwamba kwani kumuishi mume wako Happy Father's Day ndo kipimo cha upendo? Mbona mama yako hatujaona reaction yoyote kama ana mpango wa kuposti au la?
Naona bwana huyu akaja akasema kwamba huku niliko Father's Day haikuwa jana, hivyo hatukuishiana. Anasema ukute huyu dada kwa sasa ni jirani yetu huku. Huyu akaja akasema kwamba yeye ni husband wake na sio father. Huyu akaja akasema mbona wewe haujamuishi babako? Huyu akaja akasema kwa mema mengi ya mumewe anakosa la kusema mbele za media. Wema ukizidi hukosa la kusema. Tunawaombea maisha marefu ya ndoa. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba kutokana na labda na wema ambao Haji Manara anamfanyia huyu mwanamke wake hana la kusema mbele ya media. Yakaja akasema kwamba mama yako ashamuishi babako. Yakaja akasema nyie tena wambea, kwa sababu kwamba Manara na mambo ya kike sana, huenda ikawa sababu, kwa sababu kwamba mambo yashaingiliana. Yakaja akasema kwamba unajua hii Insta, mtu akinuna ama mtu akifurahi, yani kila mtu humu anajua tabia zao. Yakaja akasema hata Manara hakumposti mkewe Mother's Day, alimposti mamake tu. Yakaja akasema kwamba kamuishi kwa mdomo, wambea wa Insta mna nini lakini. Yakaja akasema anavyoposti posti Rushaynah, hata kama ni wewe ungemposti. Yakaja akasema tukuulize wewe labda. Yakaja akasema kwa nini babake? Kwa anasema kwamba kwani ni babake, okay. Kwa sababu kwamba jamani, kwani lazima? Yakaja akasema kuna vitu vingine ni muhimu kujionesha onyesha, kwamba kuna vitu vingine ni si muhimu kujionesha onesha sana. So itakuwa ameamua tu kutomposti. Unaona bwana. So yakaja akasema tuko busy na Yanga bwana. Yakaja akasema hakuna mwanaume hapo wa kumposti. Haya bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu kuhusiana na hii tetesi ya kwamba ndoa ya Haji Manara pia kitumbua kimeingia mchanga.